Lakini pia kesho vijana wangu nitawapa nafasi ya kusema kila kitu mle ndani. Amen. Watasema kila kitu kuhusu huduma inayoendelea katika Afrika inayoitwa ya manabii na mitume na wanani sasa hivi, wala sio manabii na mitume peke yake, na wachungaji. Narudia tena, mchungaji yeyote unayefanya hivyo umefirisika, acha hii kazi. Na kama uko kwenye makanisa yetu, naomba rudisha cheti kwa askofu. Hufai, yaani hufai, nasema hufai kabisa, na dunia inisikie, hufai kabisa, yaani umefirisika, hufai. Na washirika, ukimwona mchungaji ameanza kutumia mafutafuta, hama bila kuaga, usimwage, ondoka, ondoka kabisa. Maana amebadilika kutoka mhubiri ameanza kuwa mshirikina. Wewe utakaa na mshirikina? Usimwage mshirikina. Mchawi haagagwi. Utaaga mchawi atakuruhusu? Hatuna mchezo sasa hivi, tuko kufitinisha. Awe mchungaji, awe askofu, awe nani, mwinjilisti, ukimwona anatumia vitu hivyo, bwana ondoka. Kama wewe unamtaka Mungu, kama bado unataka ufe, endelea kubaki hapo, utakufa mwenyewe. Sisi hatuna hasara eti. Sasa unafikiri sasa ni mchezo? Na wako wazee wangu hapo wananilinda. Amen. Amina. Amen. Tuko vizuri watu wa Mungu. Sasa ninaomba tupate ushuhuda mmoja umenigusa sana. Hebu njoo. Ushuhuda mmoja umenigusa sana. Wengi, naomba pia unayenisikiliza redioni, hebu njoo na hayo maji. Kuna mwingine leo tulipokea dumu la maji uliopewa huko, uyalete hapa ili tukuombee, maana hivi vitu vina nguvu nyingine. Ukishavipata una nguvu nyingine. Kwa hiyo uvilete, chumvi nini vilete ili tuviteketeze. Hakuna tofauti na hirizi, vilete hivyo vitu. Sasa kuna ninatamani sana nimuombee huyu binti yangu, huyu mama ambaye ameleta mwenye kitambaa hiki na chumvi. Njoo tu mama, nataka nikubariki mbele za watu, wala usione aibu na wenzako wengi. Hongera mama, hongera. Njoo tu uje naye mhudumu rafiki yake, asiwe mpweke, hata wawili wa Kristo wazuri kabisa mliookoka. Hana hatuko kumnyanyasa, tunataka awe na uzito wote. Sasa ndivyo tunafanya hivi. Amen. Safi kabisa. Tena kwa kumheshimu kabisa na mama yangu, mama askofu, hebu njoo hapa. Lazima kajisikie vizuri huyu mama. Amen. Sasa vitu kama hivi mtu anapewa. Nitaongea leo nafundisha. Nitafundisha juu ya vipingamizi vya imani. Alafu maana nilitangaza jana kuombea mambo mbalimbali. Vitu kama hivi, alafu chumvi hapa, alafu na bahasha. Sasa jamani, unaenda ibadani kwa mchungaji, sijui nabii, sijui nani, halafu unarudi umekabidhiwa vitu vya namna hii.
Yes.
Utafikiri unatoka sokoni, hapa kuna chumvi, hapa na bahasha, hapa na nani na vitambaa, ndio unatoka ibadani. Sasa hii sio tatizo, sio la huyu mama, ni tatizo ambalo wengi mna.
1, 2. Yes.
Jamani, wangapi wameshakutana na vitu hivi? Nyosheni tu mikono wote ambao mmekutana na vitu hivi sehemu mbalimbali, wale pale, yale pale, wale. Sasa ninyi wote naomba mje tu kesho, washirika wote mliookoka, mlioombewa hapa, tuliowaombea redioni, muje kesho. Sasa mama, kwanza nikupe hongera sana, yaani hongera. Kwa hiyo nimekuita hapa sio kukuaibisha, ili tumwaibishe shetani, alafu nikubariki hapa.
Yes.
Ili yote ambayo ulikuwa unayatafuta ndani ya wiki hii utayapokea. Limoja tu ambalo huwezi kulipokea ndani ya wiki moja. Kama mtu anatafuta mtoto, mtoto apatikanagi wiki moja, maana mpaka miezi 9 tumboni. Amen. Hilo upokee siku moja. Amina wapendwa.
Amen.
Sasa hebu tupe ushuhuda juu ya hiki kitambaa. Au unakiogopa? Sasa. Mtume njoo hapa. Iko.
Tuliambiwaje? Usitaje jina la huyo mtu nabii, unasema tu kama ni nabii ni nabii, kama mtume ni mtume.
Ni nabii.
Ni nabii.
Ndiyo.
Yuko hapa hapa.
Yupo hapa hapa Mbeya.
Anatusikia.
Ndio.
Na tusikie aache huo mtindo. Maana akiendelea na mtindo huu Mungu atampiga.
Kweli ataua watu wengi sana hapa Mbeya kwetu.
Haya, eleza alikwambiaje hivi?
Hiki kitambaa nikaingia kanisani mwake, nikakaa kwenye kiti akaniita. Akasema ile binti njoo, mimi nikaenda. Akanipatia hiki kitambaa akakifanya hivi akakikunjulua. Akanipa akasema wewe kuna rafiki yako alikuibiaga nguo ya ndani. Nikasema ndio. Akasema nataka nikuombee. Nikasema ndio. Akasema kakae.
Na hilo alilisema yeye, hukumwambia?
Mimi sikusema, aliniambia yeye mwenye yote.
Sawa, sasa hiyo mnaelewa ni nini? Hiyo sio roho ya Mungu, ni spirit of divination, ni roho ya utambuzi ambayo wanajimu wangapi mnawajua wanajimu? Wanajimu wote wanatumia hiyo, waganga wa kienyeji wanatumia hiyo. Wakifika anakwambia hata nyumba yako mlango wake uko wapi. Mimi nilikuwa huko, nimelelewa kwenye huo uchawi. Mtu akija anaambiwa mpaka idadi ya ndugu zake na kitanda chake kinaelekea wapi, anaeleza. Na sasa watu wa dunia hii akimwona mtu anamwambia tu mambo yake yote, anasema huyu ni Mungu. Hapana, Mungu anaweza kakwambia mambo yako yote, lakini shetani pia anaweza kakwambia mambo yako yote. Kwa hiyo wote wawili, mama. Kwa hiyo sasa ikawaje, eleza.
Akaniita kwenye chumba mkaka fulani hivi. Akasema kaa kwenye kiti, nikakaa. Akasema nyosha vidole mikono yako.
Ukanyosha hivi.
Nikanyosha, akanishika. Akasema katika kitovu chako kuna kitu majini amekutupia.
Katika nini?
Kwenye kitovu.
Kwenye kitovu majini amekutupia. Muelewe hizo lugha zote ni za kiganga. Yesu hafanyagi vitu vya namna hiyo. Endelea mama.
Yule mkaka akasema natuma moto kwenye utaingilia kwenye mikono hadi kwenye kitovu chako.
Anatuma moto utaingilia kwenye mkono mpaka kwenye kitovu chako.
Akasema baada ya ibada usiondoke, tuna maongezi na wewe.
Ndio.
Kwa kweli mimi nikakaa pale nje nikasubiri hadi muda wa ibada, nikaingia kwenye ibada, akaanza kuombea mtu mmoja mmoja. Na wote anaoombea anawapulizia maji.
Anawapulizia maji wapi?
Usoni. Akikupulizia usoni fahamu inapotea, unaanguka, unazimia hapo hapo.
Sawa, yani akikupulizia maji fahamu zinaondoka na ukote waliko. Ndio maana unakuta mtu anadondoka, fahamu zinaondoka. Sasa nguvu ya Mungu huwa haiondoi akili. Nguvu ya Mungu haiondoi ufahamu, ila inarudisha ufahamu. Hata kama mtu anafika afahamu zilikuwa zimechanganyikiwa, akikutana na Mungu fahamu zinarudi. Mama endelea tu.
Akaniita mimi akasema kwenye akili yangu kuna mtu ananisumbua, nimempa kitambaa changu asubuhi afu nimempa bure hivi vitambaa anatoa wote. Hivi vitambaa watu wanaopokea wanatoa shilingi 2000. Wewe una roho nyeupe, hiki kitambaa nakupa bure. Nikasema asante. Akasema naomba upite mbele, nikapita madhabahuni nikasimama. Akasema kwanza vua kiatu. Nikavua, akashika kile kiatu.
Kiatu kimoja.
Cha kwangu cha kwa kulia. Akasema hiki kiatu kimeandikwa Flora Umalila. Nikasema ndio. Akasema Flora ndio nani? Nikasema mimi. Kwenu ni wapi Umalila?
Hamna shida. Haya.
Akasema hiki
utawaponya wengi sana mama, maelfu.
Akasema hiki kiatu anayekuroga yupo Umalila kwenu. Mimi nikajiuliza moyoni mwangu nikasema yeye amejuaje kama mchungaji anamjua Mungu?
Alafu hiyo ukiona mhubiri anakwambia mchawi wako ni fulani, huyu sio mhubiri. Huyu ni mganga wa kienyeji. Kibiblia hatuna kazi ya kukamata wachawi. Hatukamatagi wachawi, ila tunapatanisha, kwa sababu hata kama yupo anayekuroga, Yesu akisha kuja juu yako, unakwenda kwake huyo mchawi, unakula na chakula, hakuwezi tena. Kwa hiyo kibiblia hatukamatagi wachawi. Kwa hiyo hii kitu iko pia kufarakanisha familia, kwa sababu nakwambia fulani mchawi, kama mtu usipotulia, unaweza ukawa na uadui na watu.
Kwa hiyo hivi vitu hivi viko kufarakanisha familia na kufarakanisha jamii. Endelea mama.
Hapo akasema nataka nikuombee, fumba macho. Mimi roho ikakataa, nikafumba kwa ya lazimu. Nafikiri kuna kitu kikanifunika macho ya lazima. Kweli nikafumba, akachukua maji yake kanipulizia usoni mara tatu. Mimi nikapoteza fahamu nikaanguka. Akaanza kuniombea. Kuniombea nikapata fahamu. Akanipulizia tena maji pale pale chini nikainuka. Akasema jini lako limebaki mgongoni, nataka niliondoe. Akasema geuka, mimi nikageuka. Kweli akaniombea. Akasema achama sasa mdomo wako, nikaachama mimi.
Sasa mgongoni aliliondoaje? Aliombaje? Alikuwekea mikono?
Yaani akasema geuka hivi. Nikageuka, akaanza kunipiga piga hapa, anasema nalitoa saa hizi.
Anapiga piga. Sawa kabisa. Sasa naomba mnielewe, kwa sababu hawa watu hata nidhamu hawana. Huwezi kupiga piga mama wa watu, huwezi kupiga piga binti, sio adabu. Kwa hiyo hivi vitu matatizo yake ni mengi, na ninaomba Tanzania isikie. Asante mama. Halafu akakuendelea.
Akasema achama mdomo wako, akanibana kama mtoto anayekataa kunywa dawa, nikaachama ya lazima. Akanimnywisha maji yale ya baridi, afu yana ladha moja ni mbaya, ni mbaya. Mara tatu akasema haya maji nakupa ni dilipu, madipu matatu.
Sema tu mama. Sema tu mama, wenzako wote walio mahututi huko unawaponya sasa hivi.
Na kweli pale mimi nikainuka, nikashika viatu, nikawa sina nguvu, nikainuka nikashika viatu vyangu mkononi nikakaa. Nikakaa, kamuita mume wangu akampulizia maji usoni, maji yale yale yapo kama perfume. Akasema wewe una roho ya kukataliwa.
Akamwambia yeye ana roho ya kukataliwa.
Akampulizia maji usoni.
Ndoa inakwenda kuvunjwa sasa. Okay.
Na kweli kutoka siku ile hata nikilala namuonaga mume wangu kama jini, sijui dudu gani, kwanza namchukia kila siku. Na hapo kwa kweli jana nimekuja mchungaji anahubiri anasema wote wenye magonjwa wapite mbele, mimi nilikaa pale kweli nikimbia hadi kule.
Ukakimbia.
Kuna kitu yani ukianza tu mahubiri kuna kitu kinasema nenda nyumbani, na kweli nakimbia naondoka.
Na hii chumvi
Akasema mkanunue chumvi, tukanunua chumvi. Chumvi inauzwa madukani 200, lakini kwetu tununua shilingi 500. Tukanunua, anapaka mafuta mkononi mwake, anaishika chumvi na kushika na yeye anakuombea. Akasema hii chumvi ukawe kufika nyumbani upikie ubwabwa, mboga nzuri nzuri. Nyingine asubuhi udekie chooni na bafuni na ndani, nyingine weke mlangoni. Nikasema huyu mchungaji mbona na mila kama mganga wa kienyeji?
Jamani, huo ni upako au ni uganga? Tanzania, naomba mnijibu mambo hayo, ni upako ni uganga?
Ni uganga.
Ndiyo maana siwezi kunyamaza. Na kushukuru Baba Askofu kuniunga mkono, waangalizi wangu, wachungaji wenzangu. Tukinyamaza Mungu hatatuelewa.
Amen.
Watu kama hawa, ni mtu wa Mungu huyu mama anamtaka Mungu. Halafu ikawaje?
Hapo akasema wanataka nigawe bahasha. Baada ya bahasha akasema wote naomba msimame. Kusimama akachukua maji yako kwenye kikopo akaanza kutumwagia, watu wakaanza kuanguka.
Watu wakaanza kuporomoka.
Ndio.
Sasa naomba mniambie Watanzania, mtu anakumwagia maji tu unadondoka. Hiyo ni nguvu ya Mungu ya shetani? Ni Mungu gani huyo? Lazima Tanzania ifunguliwe. Ndugu zangu, niombeeni, nimeamua kwa gharama yoyote, lazima Tanzania ibadilike. Ndio bahasha hizi. Akasema mkaweke na nini?
Akasema msimame, tukasimama. Akasema saizi nataka niaishe ibada yangu. Ilikuwa saa 11. Akatupa bahasha, anashika mafuta anakupa bahasha na kuombea. Akasema kwenye bahasha mnaomba mrudi Alhamisi. Alhamisi mimi sikwenda.
Afadhali.
Roho ilinikataa kabisa, yani kata kata kutoka asubuhi.
Ndio.
Nikaweka na hela umwe shilingi 3000 aliyoagiza yule mchungaji.
Huyo nabii.
Nikatoa hiyo hela.
Ukaitoa.
Nikaitoa nikaitumia.
Afadhali. Yani ubarikiwe mama.
Kuna roho ilikuwa inanisukuma, nenda wewe, nenda wewe. Kweli nikamwomba Mungu nikasema mimi sina, nataka niende kanisani. Akasema marufuku, nimekataza. Lile kanisa siku sitaki tena.
Safi, huyo baba kamwambie nampongeza.
Yupo.
Ayupo. Ah, baba, Mungu akubariki popote ulipo. Upo hapo? Eh? Eh? Ah, safi bwana. Njoo basi nikupe mkono tu ndugu yangu. Yaani ana akili. Hebu mpigieni makofi baba mwenye akili. Mkutano mzima pigeni makofi kwa baba mwenye akili. Wote piga makofi kwa baba mwenye akili. Wote piga makofi kwa baba mwenye akili. Na tunakwenda kukuombea na mme wako, maaskofu wote tunakwenda kuwaombea baba mwenye akili. Njoo rafiki yangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, tunakwenda kukubariki na mama. Mahitaji yenu yote, mahitaji yenu yote yanatimia. Amen. Hebu pigeni makofi na vigelegele. Labda baba na wewe unaweza una neno dogo la kusema? Hebu mpe na baba kaneno kamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Wote amina kwa nguvu jamani. Yalete hapa sasa mama haya.
Kama alivyoongea mke wangu hapa, ni kweli tulitoka saa ngapi?
Steve.
Saa 12 asubuhi toka hapa Ikuti tunaenda kanisani, lakini ya sitaji jina la mtu.
Msitaje jina la mtu. Aya.
Tukafika pale kanisani, tukaingia, tukakuta ni watu wachache sana wanaombewa pale na mchungaji hapa hapa Mbeya, of course.
Safi.
Ya, tukakuta wanaombewa pale, tukaingia kwa mara ya kwanza, kama alivyoeleza huyo ni vile vile kama alivyoeleza na ya ni kweli.
Sawa baba.
Kwa hiyo of course mimi kama mimi nilikuwa na akili yangu binafsi ya kujiuliza kwamba hili kanisa ni sahihi au sio sahihi.
Very good.
Lakini niliona baadhi ya mambo nikakuta kabisa sio sahihi. Umeona?
Safi.
Nikajiuliza kwanza swali moja kwamba tulivyoingia mara ya kwanza pale, akamwambia mke wangu kama alivyowaambia, mimi akili yangu ikaja kwamba hivi kweli mtu wa kawaida anaweza kujua matatizo ya mtu bila kuambiwa?
Vua viatu. Very good. Very intelligent.
Pili, kitu cha pili.
Safi bwana. Yani kabisa, you very intelligent. Kwamba mtu wa kawaida anaweza kujua matatizo ya mtu bila kuambiwa? Jibu ni hapana. Lazima kuna. Asante baba. Very intelligent.
Jambo la pili ambalo nilijiuliza mimi kwa akili yangu, nilijiuliza kwamba mtu anajua jina la mtu pasipo yeye kumwambia. Kitu cha tatu ni kwamba kuna kauli moja alisema kwamba ukitaka utajiri toa 50,000 kwenye bahasha, weka 50,000 kwenye bahasha, utakaa siku 5 utakuta utajiri unakuja. Hayo swala la tatu nilijiuliza sana, nikasema hapa sirudi tena.
Sawa. Eti utakaa siku ya 5 utajiri unakuja. Sasa yeye kama ana utajiri, kwanza si atajirike yeye? Si mganga wa kienyeji huyu? Kama siku 5 tu waganga wa kienyeji unamkuta anakuambia nitakupa dawa ya pesa, lakini anakaa kwenye kibanda hakina hata bati. Mwenye mganga wa pesa. Aisi una akili we mtu. Kesho taomba unione bwana, tuongee zaidi. Mimi napenda watu wenye akili.
Okay. Jambo la nne ambalo nilijiuliza mimi kwamba kuna mama mmoja pale alifika, alitaka kuombewa. Alivyoanza kuombewa akaanza kusema kwamba wewe inaonekana ni tajiri sana, unauza madini, unafanya biashara kubwa, unaruka na ndege. Akasema kwamba ila pesa zako ni za majini, sio zako, sio pesa za halali. Umeona? Akasema kwamba nataka nikuongezee utajiri tena.
Amuongezee. Kwa hiyo sasa muongezee majini tena.
Yeah.
Maana kama ni za majini aongezee. I say, Hebu endelea bwana, yaani una akili wewe.
Akasema kwamba nataka nikuongezee utajiri wako uongezeke tena na tena na tena. Sasa mimi nikajiuliza kwamba mama amekuja kuombewa, ameambiwa kwamba wewe pesa zako si halali, ni za majini.
Anataka tena muongezee utajiri, yani pesa aongezee tena pesa zile zile za majini tena.
zisizo halali.
Huyo ni Mungu? Nikajiuliza, nikasema siji tena. Tumeondoka pale mpaka saa 10, tulifika pale saa 2 asubuhi, tukaondoka saa 10.
Saa 10 jioni.
Ya saa 10 jioni. Njaa zilituuma sana, lakini ndio hivyo tulivumilia. Tulivyoondoka saa 10 tukarudi nyumbani, ndio nikawa namweleza sasa huyu kwamba of course tumetoka hapa, lakini tumeenda pale kanisani, lakini nimejiuliza maswali mengi, nimekuta kwamba si sahihi na sirudi tena pale.
Sawa.
Mke wangu akasema kwamba mimi nitarudi pale, hata kama wewe huendi mimi nitakuwa naenda, narudi pale, naenda. Akaweka bahasha yake pale, akaweka na hela ambayo aliagizwa shilingi 3,000 aweke kwenye bahasha aende nayo. Alivyoweka ile hela, mimi nikakaa muda mfupi nikaitoa ile hela nikaitumia, tukaitumia.
Safi. Safi.
Alitoka nje, mimi nikatoa ile hela nikaiweka tu peupe tu, lakini ikaenda sokoni tukaitumia.
Safi.
Akasema ndio hivyo kama alivyoeleza na mambo ya chumvi hayo, ndivyo ilivyokuwa. Of course nilisema pale sirudi tena.
Safi. Makofi kwa Mfalme Yesu. Hongera sana. Unaitwa ndugu nani?
Naitwa James Mtega.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Mama hongera. Kuna kitu umesahau? Haya mama, sema tu yote.
Kwenye bahasha alisema tuweke hela shilingi 3,000 na chumvi na kiberiti na maji tupeleke.
Kwenye
Anataka tukate vitovu.
anataka
Atukate vitovu.
muweke na chumvi na kiberiti,
Na hela shilingi 3,000.
alafu akakate vitovu.
Ndiyo.
No. Sasa huo jamani, mambo ya vitovutovu ni ya waganga wa kienyeji au sio? Ni waganga wa kienyeji. Nchi imevamiwa hii, na huku ni wengi tu wanaoteseka na wanasikia. Nasema Watanzania, tokeni huko. Hata kama ni askofu anafanya hivyo, tokeni huko. Hata kama ni wa kanisa hili la kwangu TAG, kama anafanya hivyo, nasema huyo ameanguka, tokeni huko, na dunia imenisikia. Tunaomba wa maaskofu miombee hii familia. Kuna lingine mama?
Kweli jamani, wakina mama, wakina baba na wadogo zangu, usiku kilichonitokea kutoka kule kanisani, nilikuwa naota kweli nimelala na yule mbaba, sio mume wangu tena, na yule mbaba, na ananiita kweli jina langu, namwangalia na mtazama, ananiambia wewe nakupenda sana.
Ndio.
Na kweli hilo neno hadi leo mume wangu sije kumwambia, naogopa ndaanzeje.
Na ndivyo inavyokuwa. Zinavunjwa ndoa, zinaharibiwa ndoa. Hatuwezi kuvumilia uchafu huu katika taifa la Tanzania. Lazima imani isafishwe. Nasema hivi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesimama kusafisha ufisadi, na sisi tunasimama kusafisha uovu.
Amen.
Na sisi tunasimama, na mimi nisiseme sisi, niseme mimi sasa. Na mimi nasimama kusafisha uovu wa kiimani. Maana uovu wa kiimani ndio unaosababisha watendaji wabaya serikalini. Watu wanapokuwa kiimani wamechafuka, wana mashetani, hawawezi kuwa watendaji wazuri. Mungu awabariki.
Amina.
Inatosha sasa. Naomba tu leo maaskofu wanawaombea. Piga magoti baba na mama. Pigeni tu magoti hapa. Naomba maaskofu teremkeni, muibariki hii, na wachungaji wote tuteremke, tuzunguke hapa. Baba askofu na mwangalizi watatuwakilisha kuiombea hii familia. Naomba maiki weko hapa, na wengine tutafanya maombi maalum kesho ya familia na ndoa, na leo nitaomba. Baba, asante, naomba asante sana, mtuongoze sisi wote. Naomba kwa heshima kabisa. Amen. Hebu tusimame wote, maana tunapoombea hawa Kwa imani tunataka wote waguswe wenye mateso popote walipo. Na wewe ambaye umekuwa ukiteswa na vitu hivi unayotusikiliza redioni, pengine unayo hayo mambo, kwa jina la Yesu anze kufunguka.
Baba, katika jina la Yesu.